Wakati maombolezo yakiendelea kuombolezwa huko kwa mzee Zahir Ali Zorro, mambo mengi sana yameendelea kutokea katika huu msiba, mojawapo kubwa kwelikweli ikiwa ni kutokuwa na ushirikiano baina ya wasanii pamoja na msanii mwenzao ambaye ni Banana Zahir Ali Zorro pamoja na mzee wetu mzee Zahir Ali Zorro. Tumeona mwitikio wa wasanii ukiwa ni mdogo kwelikweli ukilinganisha na matukio mengine ya misiba pamoja na shughuli ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Tanzania na ambazo mara nyingi zimekuwa zikihusisha wasanii. Wengi wamekuwa wakijitokeza wakienda na kuwafariji wale wafiwa, hasa akiwa msanii mwenzao. Lakini tunashangaa kwa upande wa wazee wetu hawa imekuwa tofauti kidogo, yaani namzungumzia mzee Zahir Ali Zorro ambapo wasanii wameonekana kuwa ni wachache kweli kweli. Lakini la kushangaza zaidi ni juu ya timu nzima ya WCB kutokuonekana pale, lakini pia na wasanii wengine wengi sana hawajaonekana. Of course Wasafi hakuna hata msanii mmoja aliyeonekana pale isipokuwa ameonekana Babu Tale, na yeye pia amekwenda pale kama mwakilishi tu kwa sababu yeye ni kiongozi wa hiyo kata ya huko maeneo ya Kigamboni, lakini pia huyu yeye ni mtu wa mkubwa na wanawe huko, lakini pia ni mtu ambaye yuko Usafini ila hajaenda pale kama mwakilishi wa Wasafi. Sasa watu wamekuwa wakiuliza kwamba inakuwaje bwana Wasafi hawajaonekana kabisa katika msiba wa mwenzao, lakini kwenye sherehe za hapa na pale wamekuwa wakijitoa kweli kweli, hasa kwa watu ambao wamekuwa wakirandana nao ama wakiendana nao kwa namna moja ama nyingine. Sasa hili swala watu wamelichukulia kama Wasafi wamehususia msiba, ina maana wameshindwa kutuma hata mwakilishi, hata Mbosso. Jamani, imekuwaje hii? Kwa hivyo imeleta picha mbaya kweli kweli. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Alikiba, na yeye pia sijamuona msibani, ila alionekana pale ni Harmonize, ameonekana dada yetu Mwasiti, ameonekana Zamaradi, au ameonekana watu wengi wengi tu ambao pengine walikuwa na uhusiano na Clouds pamoja na THT. Sasa wengine wakadhani labda huenda ikawa huu mpasuko ama mgawanyiko kati ya Clouds, THT pamoja na Wasafi huenda kwa umeletwa mpaka katika msiba, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine sio kizuri, kwa sababu kama ni mipasuko ya kisanii basi iwekwe kando na ubinadamu ufuate mkondo wake. Lakini hapa imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu tunaona watu wa THT wakiwa ni wengi, lakini watu wa Usafini wamekuwa ni wachache kweli kweli. Watu wa Clouds tunawaona pale, lakini watu wa Usafini jamani na wa Kings Music hawaonekani, hawakuonekana katika msiba. Lakini pia tukumbuke hazijapita siku nyingi sana tangu harusi ya Diva the Boss, ambaye huyu ni mtangazaji wa kipindi cha Lavidavi kutokea Wasafi, iliyofanyika pale Hyatt jijini Dar es Salaam. Ilifanyika ikiwa ni kasherehe kadogo tu, King Diamond aliweza kutoa muda wake na kujitokeza pale. Lakini leo katika swala hili la mwenzao, hasa swala la msiba, swala ambalo ni zito kweli kweli, ameshindwa kuonekana Diamond wala kijana wake wa aina yoyote. So hii imeleta picha mbaya kweli kweli kwa mashabiki wa tasnia hii ya music, na ukizingatia kwamba aliyefariki alikuwa ni mwanatasnia wa music mwenzao, hakuwa wa movie wala hakuwa wa sarakasi wala wa ngoma, ila alikuwa ni wa music industry moja kabisa na hawa wenzetu wasanii wa Wasafi. Sasa huenda ikawa kuna madaraja kwa namna moja ama nyingine. Hayo ni mawazo ya mashabiki na maoni ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia music, ambao ni mashabiki wa Wasafi pamoja na mashabiki wa music industry kwa ujumla. Sasa mimi sijui ni nini kinachoendelea, lakini kikubwa, hebu drop comment yako hapo alafu niambie unadhani ni nini kimewafanya hasa Wasafi wasiweze kuhudhuria katika huu msiba na badala yake wameenda pale wasanii wengine wengine tu wa maigizo, wasanii watangazaji kina Mwijaku, kina Kajala wameweza kufika pale, lakini sio wasanii kutokea Usafini. What do you think? Unadhani labda Wasafi wamejilevel up katika kwa namna moja ama nyingine na kuona kwamba baadhi ya vitu hawafai kushiriki kama ambavyo Diamond aliweza kujitoa katika tuzo za TMA, Tanzania Music Award, ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea behind this issue? So hebu drop comment yako hapo tuambie mawazo yako yako vipi, lakini pia usiache kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa kabisa. Mimi sina la ziada wala sina mawazo wala maoni mengine juu ya hilo swala isipokuwa mimi Kazi yangu ni kukuletea wewe maoni ya watu wengine, nini wanafikiria hasa katika swala kama hili, nini wanachoona, nini mitazamo yao, na Watanzania wengi mitazamo yao ndio imekuwa hiyo. So mimi nimekuja hapa kuwawakilisha na nataka pia kusikia kutoka kwako ili niweze kujua pia mawazo ama maoni yako wewe juu ya hili swala ni yapi. Unafikiria nini? Unaona nini juu ya hili? Diamond na timu yake wamefanya vizuri kweli ama kujitoa katika TMA, wamejitoa katika kila kitu kinachohusiana na tasnia ya music? Mimi sina la ziada, endelea kuhakikisha unafuatana na sisi. Bye bye.